Hakitokei chochote chenye kutokea, hakiwi chenye kuwa isipokuwa kwa hukumu ya Mungu na kadari yake. Sisi hatuitangulii kadari, sio la, alivyopanga Mungu ndio itakavyokuwa. Hata ukiona ni mpango wako wewe, umepanga jambo na alhamdulillah limetokea, ujue alishalipanga hilo Mungu kabla wewe hujazaliwa. Alilipanga Mungu mwanzo kabisa, si mpango wako. Unanielewa? Haya, tunakaa wakati mwingine tukaomba dua sisi, Mwenyezi Mungu nipe hiki, Allah, unaomba dua, sio? Aha. Hata hicho kikao cha dua ulichokaa kilichopangwa na Mungu mundu azali. Usifikiri Mwenyezi Mungu alikuwa hajui kama wewe utaomba dua mpaka hapo ulipoomba ndo kajua. Yaani hapo unapoomba dua ndo umemfahamisha, ndo nakuomba muda huu, lakini kabla ya sasa alikuwa hajui. Kalla, Mungu anayajua mambo yako yote toka unazaliwa mpaka unakufa, yote anayajua, sababu yeye ndo mpangaji. Na nifahamu hivyo? Aha. Vikafanywa vita baina ya Taluti na Jaluti. Vita vile, Jaluti ni mtu mkubwa, kana kawiyan, ni jitu kubwa refu linatisha kabisa. Taluti akawaambia wanajeshi wake, nani kati yenu atapambana na Jaluti? Man minkum yubarizu Jaluta, anaweza nani kutoka apambane na jabari kama huyu? Alikuweko askari mmoja mdogo dogo, mdogo kuliko wote kabisa, anaitwa Daudi. Akasema ana huwa, mimi ndo mwenye jukumu hilo. Kipande cha mwanadamu kinafika huko juu, lakini anaotoka apambane naye ni mtu tu dhiraa chache hivi. Sema mimi nitafanya hiyo kazi. Jaluti alipoona Daudi na ule udogo wake, utoto, akamwambia, we mtoto, ana astahi an astamila saifi ala katli sabiyi mithlika. Sikiliza we mtoto, mimi naona haya kuutumia upanga wangu kwa kitoto kama we, yaani upanga wangu utumike kwa kitoto kama we hapo, naona aibu. Qala Daudu alayhi salatu wasalam, Daudi akamwambia, wa ana aftakhiru an uskita jabbaran mithlaka, na mimi naona fahari kuliangusha jibaba kama wewe. Nikiliangusha jitu kama wewe ndo fahari yangu mimi. Yule kafiri kasema naona haya upanga wangu kutumika kwa kitoto cha mfano wako. Yule kijana kasema mimi naona fahari nikiliangusha jidude kama wewe hapa, ni fahari yangu. Yaqulu Allahu rabbuna fi al-ayati raqm athani fi surati al-Isra fi qawlihi jalla thanauhu wa atayna Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israil an la tattakhidhu min duni wakila. Hiyo ni aya ya pili kwenye sura hii ya 17. Tumekwisha tangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumekwisha tangulia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba ndiyo mwalimu wa yote haya. Ishara imeshatoka kwamba darsa ya leo inaanzia aya ya pili ya suratu Bani Israila. Mola anatuambia wa ataina Musa alkitab, na tulimpa Musa kitabu, ai at-Tauratu, tulimpa Musa kitabu cha Taurati. Waja'alnahu, dhamiri unaruhusiwa kuirudisha popote huku nyuma. Nyuma kumetajwa mambo mawili. Kumetajwa mtume wa Mungu Musa, ataina Musa, Na kingine kilichotajwa ni kitabu, ataina Musa alkitaba. Qaulun marjuh fi maidani lugha, inaruhusu dhamiri uirejeshe kwenye kitabu au uirejeshe kwa Musa. Ataina Musa alkitaba wajaalna Musa hudan libani Israila, au wajaalna alkitaba hudan libani Israil. Na kauli rajih, aldhamairu taudu ila aqrabi madhkur, dhamiri huwa zinarudi kwenye kilichotajwa karibu. Kama kuna mambo mengi yametajwa dhahiri, baada ya hayo ikatajwa dhamiri, dhamiri inataka irudi kwenye lililotajwa karibu, ila aqrab madhkur. Ala haddi madha, ni kama we kusema raaitu Khalida wa Salima wa Abdallah fasallamtu alaihi, nimemuona Khalid katajwa huyo, nimemuona Salim katajwa Salim, nimemuona Abdallah. Hapa pametajwa watu watatu hapa, halafu unasema fasallamtu alaihi, nikamsalimia. Sasa ukamsalimia yupi kati ya hawa watatu? Anasema umemsalimia Abdallah. Limadha? Liannahu huwa aqrabu madhkurin, kwa sababu ndiyo katajwa hapa muda mfupi uliopita. Tunafahamu, ingawa kaulu marjuh, unayo ruhusa ya kurudisha dhamiri ila kulli wahidin biinfiradihi, unaruhusiwa kurejesha dhamiri kwa kila mtu hapa nyuma kwa upweke wake. Sallamtu alaihi ay ala Khalid, sallamtu alaihi ay ala Salim, ala Abdillah, huku karudi. Ni kauli hiyo, lakini kauli yenye nguvu, dhamiri uirejeshe kwenye kilichotajwa karibu. Kati ya mawili yalotajwa hapa, mmoja ni mtu mtukufu sana, nabiyun min ulil azmi alkhamsi min arrusuli, dhukira nabiyullahi Musa. Alotajwa hapa ni Nabii Musa alayhi salam. Huyu ni mtu mkubwa sana, ndiyo mwanadamu aliyebahatika kuitwa akenda zungumza na Mungu huku anasikiana. Anaitwa Kalimullahi Taala, yani Allah anasema na Musa alayhi salam anasikia na Musa anajibu, wanajibizana min ghairi wasita, hakuna kikaa katikati, ma fi turjuman, hakuna mtu anasubiri Mungu akisema ndo amfikishie Musa. Allah anasema na Musa anasikia. Hii bahati yake peke yake, lakini kwa hadhi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi qadiyati al-Isra'i wal Mi'raj, Mtume alikwenda Mi'raji, sote tunajua sote hivyo. Amekwenda Bwana Mtume ila an wasala ila al-arsh al-azim baadama marra bi sidrati al-muntaha wa ila aina thumma ila al-maqam al-mukafaha. Ba'da dhalik salaka an-nabiy madarij al-asrar hatta waqafa ila haqa'iq al-anwar ila an intaha alayhi salatu wassalam ila al-arsh al-azim. Qila lahu zurta as-samawati yawma fawqahunna bihim ala munawwirin bil-luhi al-lujumi hatta balagta samaa la yuta'u laha ala janahin wala yus'a ala qadamin wa qila kullu nabiyyin 'inda rutbatihi wa ya Muhammadun hadha al-arshu fastalimi. Amekwenda huko Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana kuna muulizaji atauliza, ikiwa bakti ya kuzungumza na Allah bila wasita amepewa Nabii Musa, je, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vipi? Yeye amekwenda mbali zaidi kuliko Musa. Amekwenda Bwana Mtume mahala ambapo hapatembewi.
Kwa ubawa, hapapitwi hapo kwa ubawa wala hapatembewi kwa unyayo. Huko hajafika. Hajafika kiumbe anaotembea kwa miguu hata mmoja. Hajafika kiumbe anayeruka kwa mbawa hata mmoja. Amefika hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akaambiwa, Muhammad, leo umetembelea mbingu, zurta samawat, leo umezuru mbinguni. Hii ni ziara takatifu, umefika huku na umefika mahala hapa hajawahi kuja kiumbe kwa miguu wala kwa ubawa. Wa kullu nabiyin inda rutbatihi, kila mtume anaishia kwenye daraja yake, kila mtume na nafasi yake. Hakuna anayopita kwenye nafasi yake. Wa hadha al-arsh fastalimi, kullu nabiyin inda rutbatihi wa ya Muhammadun hadha al-arshu fastalimi. Nafasi yako wewe ni hapa kwenye arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yuko Nabii Muhammad na Mola wake tu. Kharra an-nabiyyu sajidan limaula, kapiga sijda bwana mtume pale. Waqala at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Ameanza kumsalimia Mola wake, hakuna kingine, yuko Mungu na bwana mtume Muhammad tu. At-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Fahayahu rabbuhu, na Mola wake akamwamkia bwana mtume, assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Wamezungumza peke yao. Hadha huwa almaqamu al'a, nafasi hiyo ya bwana mtume peke yake. Tunaondoa ishkali gani hapa? Kwamba ala, kumbe Musa kabahtika anazungumza na Mwenyezi Mungu tu, hakuna wapili wao watatu wao katikati. Sasa bwana mtume nafasi yake iko wapi? Nafasi ya bwana mtume haijawahi kufikiwa na kiumbe hata huyu hata mmoja. Anaitwa khairu khalqillahi ala al-itlaq wa afdal bani Adnani bittifaq. Hakuna mtu alomshinda hadhi bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ataina Musa alkitaba, tumempa Musa kitabu. Waja'alnahu, na tukakifanya hicho kitabu cha Taurat, ala alqauli rajih, tukakifanya kitabu cha Taurat hudan, inzalu almasdari manzilata ismi alfa'ili au inzal ismi alfa'ili manzilata almasdari. Waja'alnahu huda, tukakifanya hicho kitabu ni mwongozo. Hudan ay hadi, ja'alnahu hadiyan libani Israil. Tunafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anataja uongofu akikusudia yule muongozaji mwenyewe, kama mtafahamu hayo. Angalia mahala gani, yakulu rabbuna fi awail surat al-Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi madha hudan lilmuttaqina, ay hadi lilmuttaqin. Dhalika alkitabu, hicho kitabu, ashara biisharati albaid litadhimi alquran alkarim, hicho kitabu alladhi taqra'uhu ya Muhammad, kitabu unachokisoma Muhammad, kitabu hicho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. La shakka bi annahu munazzalun min indillah, hakina wasiwasi kwamba hicho kimeshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halina wasiwasi jambo hili, halina wasiwasi, hamna wasiwasi kama Qur'ani ni ya Mungu. Mnanifahamu? Kwa sababu kama si ya Mungu, Mungu alitoa tahaddi, alitoa Mwenyezi Mungu tahaddi, challenge, basi walete wengine kama hichi, kama inawezekana hivyo. Qul la inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la yatuna bimithlihi, la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum liba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana wao kwa wao, majini wote na binadamu wote, ili walete jambo linalofanana na Qur'ani, sio Qur'ani yenyewe, walete kitu kama Qur'ani. Ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, jambo lenye kufanana na Qur'ani. La yatuna bimithlihi, Hawatoleta mfano wa Qur'ani walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana. Ikiwa ni hayo inabaki vipi? La raiba fi, hapana shaka tena, kwa sababu haiwezekani kuleta kama hiki. Walau kana min ghairi llah afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mungu anasema wazingatie watu Qur'ani, kwa sababu ingekuwa inatoka kwa asiyekuwa Mungu, min indi ghairi llahi, imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, imetoka kwa mtu kawaida, kwa majini, si Mungu. Qur'ani ndani yake kungekuwa na tofauti nyingi sana, tofauti ambazo hazipatiwi ufumbuzi, lakini kwa sababu inatoka kwa Allah, ni maneno yamenyooka kuliko rula, maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mahala pemepinda pinda, basi hayakupinda maneno ya Mungu, umepinda uelewa wako. Ule uelewa wako ndio haukunyooka, maneno ya Mungu yamenyooka. Itabidi uwatafute watu wakusaidie ili kichwa chako kinyooke. Maneno ya Mola yanabaki yamenyooka. Nyinyi watu mnanielewa? Waja'alnahu huda, ay waja'alnahu hadiya, tukaifanya Taurati kuwa ni mwongozo. Kwa nini Mola hasemi hadiyan? Na ndio muradi hapa. Kwa nini hasemi dhalika alkitabu la raiba fihi hadiyan? La, anasema huda, kwa sababu hadi ni kiongozi. Hadi ni nani? Naam, ni ismu faili. Hada yahdi, hadi ni kiongozi. Huda ni masdari, ni masdari. Na huda ni mwongozo. Ina maana kuna kiongozi na kuna mwongozo. Mnanifahamu? Hapa kwetu Tanzania mwongozo wa kuiongoza hii nchi ni katiba. Tanzania kuna kitu kinaitwa katiba. Halafu kuna na kiongozi. Kiongozi ni mama Rais Samia, ndio kiongozi wa nchi hii. Shaa annasu am abau, ndio rais, sio? Sasa kati ya mwongozo na yule kiongozi kuna mmoja atakufa. Kuna mmoja kati ya mwongozo na kiongozi, kuna mmoja hatodumu. Nani hadumu? Hadumu kiongozi, ule mwongozo utadumu. Kiongozi lazima afe. Alhadi sayamutu, kiongozi atakufa, lakini ule mwongozo ule utabakia. Ndio maana Allah anasema huda, hasemi hadi. Ikiwa hadin lilmuttaqin, hadin libani Israil. Sasa akishakufa huyu hadi, walobaki wataongozwa na nini? Wataongozwa na nani? Na kiongozi kashakufa. Huda ni muongozo, kwa sababu muongozo akifa kiongozi ule muongozo unabaki. Hapa Tanzania wameshakufa marais chungu mzima, au sio? Je, ile katiba imekufa? Katiba si ipo mpaka leo, kurakabishwa tu kidogo, lakini bado ipo hai. Lihadha yakulu rabbuna huda wala yakulu hadi, kwa sababu hadi ni kiongozi, huda ni muongozo, na muongozo unabaki, kiongozi hufa. Mnanielewa sijui? Hudan libani Israil ni muongozo kwa wana wa Israil. Taurat ni muongozo kwa bani Israil. Na Taurat ni ahadul kutubi samawiyatil munazzala, ni mojawapo kati ya vitabu vya mbinguni vilivyoshushwa hapa ardhini. Alkutubu samawiya allati anzalaha Allahu ta'ala ala baadhi anbiyaihi kama huwa maalum arbaa, vitabu ni vine amevishusha Mungu hapa duniani ili kuwaongoza viumbe wake waishi salama leo na wakaishi salama kesho. Liaishu salimina huna wa hunaka. Ameshusha vitabu vinne, Taurati ni mojawapo, alafu Zaburi ndiyo ilikuwa ikaja, sio kwa Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam. Thumma al-injilu, halafu ilikuja Injili. Wa akhiran wa khitaman, bal khitamul kutubi miskun, cha mwisho kushuka ni Al-Qur'anul Karim.
Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anifahamu? Hudan li bani Israila, ni mwongozo kwa Bani Israil. Alla tattakhidhu, ya kwamba msijifanyie, min duni, badala yangu mimi, wakila, msijifanyie wakila, muina, nasira, ilaha, rabba, zote zitumie. Msijifanyie badala yangu mimi rabba, mkafanya mola mwingine. Msijifanyie badala yangu mimi wakila, alladhi takiluna umurakum ilaihi, ambaye mtategemeza mambo yenu kwake badala yangu mimi. Msifanye hivyo, mnanielewa? Alla tattakhidhu min duni wakila, msijifanyie badala yangu mimi mtetezi, mola, muabudiwa. La, nibaki mimi peke yangu, msimtafute mwingine. Ziko njia kadhaa kwenye an. Hapa kuna an iliyodghamishwa kwenye la nafia, sio? Alla tattakhidhu. Hapa kuna an na kuna la. Alla tattakhidhu. Wajihi wa kwanza ni kuifanya hii an iwe nasibatu lilfi'li almudhari, na fili yenyewe ni tattakhidhu. Tattakhidhu iwe ni mudhari'u mansubun bi an, alamatu nasbihi hadfu nun. Limadha? Li'annahu min al-amthilati al-khamsa. Wa wawu al-jama'ati dhamirun muttasil mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il, wal wawu lil-fariqa. Hadha huwa alwajhu al-awwal. Wajhu thani, na hapa itakuwa ni iltifatu min alghiba ila alkhitabi, maneno yanageuka kutoka kuambiwa kwenda kwenye ghaibu. Sio, mnanielewa? Ehe, tuelewane ndugu wasomaji wenzangu, maneno ya Kiarabu daraja zake ni tatu. Kuna khitabu, kuna takalumu na kuna ghiba. Takalumu ni uzungumzaji, kama vile mimi hapa ninavyozungumza naitwa mutakallimu, au sio? Mutakallimu. Lakini nani mutakallimun majazan? Mimi ni hapa msemaji majazi hapa. Almutakallimu alhaqiqi huna huwa Allahu maulana. Hapa nasema maneno ya Mungu mimi, sio? Kwa kimsingi hapa anozungumza ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Msemaji anozungumza anaitwa mutakallim. Yule anoambiwa maneno anaitwa mukhatab, ni khitab, tamam. Na anayehusishwa kwenye mazungumzo, yeye hasemi wala haambiwi yeye, lakini anahusishwa kwenye maongezi, anaitwa ghaibu. Unanielewa? Ehe, ni muhimu kuelewana. Yule mwingine hajafahamu, anadhani ghaibu lazima awe hayupo kabisa, yani ghaibu asiwepo kabisa, haonekani, kwa sababu ghaibu ni maghaba anin nadhar. Ghaibu ni kitu kimejificha, kiko mbali na wewe kukiona, ukioni. Unanielewa? Ndio ghaibu. Mungu anaitwa Allamul Ghuyub, yeye ndiyo mjuzi sana wa mambo yasiyoonekana. Ghaibu. Mola sikasema alladhina yu'minuna bilghaibi dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Man humul muttaquna? Hawa wacha Mungu ndo kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini ghaibu, ai ma ghaba anhum, yale mambo yako mbali na wao hawayaoni, ndio waumini, ndio muttaqina hao. Aliye na imani na anayo takwa, yeye sio lazima kuamini mpaka aone, yeye anaamini bila kuona. Madhali hicho anachokiamini kimesemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimesemwa na Bwana Mtume Muhammad, anaamini. Watu hao ndo sisi, watu wanaotajwa hapo ndio sisi. Nahnu nu'minu billah, hapa sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sivyo? Ndio maana tukaja hapa msikitini muda huu, tukaacha kazi zetu, tunamtumikia nani hapa? Mola wetu. Tulimuona wapi? Aina raaitumullah, mmemuona wapi huyo Mwenyezi Mungu? Lakini madhali yupo na yeye kasema nipo, unapingaje? Unampinga vipi? Tumeamini hatujaona.
Wacha Mwenyezi Mungu mbali huko. Tunaamini mitume, nu'minu bil anbiya, tunaamini mitume wa Allah, au sivyo? Tuliwaona wapi sisi? Tumemuona mtume gani sisi? Afadhali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna watu wamemuona zama za uhai wake, sio? Na kuna wanaoendelea kumuona Bwana Mtume mpaka leo fil manami, usingizini. Kuna wanamuona mtume wakilala. Allah, na sisi Mungu aturuzuku baraka kama hiyo. Nasalullah an yakhussana biruyati habibina walau fil manam. Tukilala mtume atuijie na sisi, na ametuthibitishia, ametutoa wasiwasi, ametutoa wasiwasi Bwana Mtume anasema, man raani fil manam faqad raani haqa, atakayeniona usingizini kaniona kweli. Hawezi kuja mtu pale ukamuona ukajua huyu ni mtume, akajifahamisha mimi ndo mtume, alafu akawa ni kibwengo. La, anakuwa ni mtume kweli. Lianna shaitana la yatamathalu bi, la yatasawwaru bi, bilisi hawezi kujifananisha na mimi. Mungu atupe baraka hiyo na sisi tumuone Bwana Mtume. Hakuna ladha kuliko kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tupate hiyo kitu kabla hatujafa inshallah. Kwa wajibu wa kwanza hii an ni kuijalia kuwa ni nasiba lilfi'l almudhari. Wako walokataa wakasema hii sio nasiba, si nasiba, na fili sio mansubu, ile tattakhidhu ile ni majuzumu. Hii an ni tafsiria, an maana yake ai, hii an maana yake ai, harfu tafsiri, harfu tafsiri alladhi yakunu ma ba'da ai tafsiran lima qabla ai, kinachokuja baada ya ai ndiyo tafsiri ya kilichoko nyuma ya ai, ndio ikaitwa harfu tafsiri. Kwa hiyo sio an ya nasiba. Kumbe fili imenasibishwa na nini? Na la, kwa kujalia ile la ni la nahia, la nahia, la tattakhidhu, alfilu majzumun bila nahia, alama jazmihi hadfu nuni wal wawu fa'ilu la nahia, nafahamu. Kwa hivyo hii an inakuwa ni tafsiri, harfu tafsiri, sio? Mnanielewa hivyo? Na mwanzo tulipoifanya kuwa an ni ya nasib, nasiba lilfi'l almudhari, maneno yana iltifatu haya. Iltifatu ni kugeuka. Niliwaambieni Kiarabu kina maneno namna ngapi? Kuna maneno gani haya? Nasemwa kuna takallumu, kuna khitabu na kuna ghiba. Yuko mtu anaitwa mutakallimu, yani mzungumzaji. Kuna mtu anaitwa mukhatabu, yani muambiwaji, yanasemwa maneno kuambiwa yeye, anaitwa mukhatabu. Mnanifahamu? Halafu kuna mwingine anaitwa ghaibu, alghiba, ghaib. Ghaib ni mtu ambaye yeye hasemi wala haambiwi yeye, lakini kwenye maneno anahusishwa, anaitwa ghaib. Hata walau kana hadhiran fi majlis alkalam, hata kama yupo tunamuona, madhali maneno hasemi yeye wala haambiwi yeye, lakini ndani ya maneno anahusishwa, anaitwa nani? Anaitwa ghaib. Unafahamu? Mimi namwambia fulani hapa mbele yangu, ya hadha ana la ukallimu Rashidan ma damat ruhi fi jasadi, au la ukallimu Rashidan ma dama Rashid mutaraddidan ilaika, mimi sitosema na Rashid. Kuna mtu namwambia hayo maneno, mimi sizungumzi na Rashidi, la ukallimuhu, sitoongea na Rashid madamati ruhi fi jasadi, muda wote nikiwa hai, yani madumtu haya, muda wote wa uhai wangu Rashid sitozungumza naye. Maneno sio mazuri haya, usiseme uongei na mtu muda wa uhai wako, la, hii ni lugha tu, marufuku kumpiga pande binadamu mwenzio. Sasa mimi ninayesema la ukallimu Rashidan, mimi naitwa mutakallimu, au sio?
Wewe ninayezungumza na wewe, ninayekwambia mimi sitosema na Rashid, wewe unaitwa mukhatab. Na huyu Rashid tunayemzungumzia hapa, ambaye yeye hazungumzi wala haambiwi, lakini kwenye maneno kahusishwa, anaitwa nani? Anaitwa ghaibu. Mnanielewa? Sasa maneno huku nyuma kwenye aya hii yalikuja na siyaku ya ghiba, sawa? Mola asema hivi, wa ataina Musa alkitab. Hapo ni takallum. Ataina Musa alkitaba, tumempa Musa ni takalumu, ni Mungu anasema tumempa Musa kitabu. Mnanielewa? Wajaalnahu, na tukakifanya kitabu cha Taurati, bado takallum, huda libani Israil, tukakifanya kitabu kile ni muongozo kwa Bani Israil. Aya, unatoka kwenye takallum, maneno hayo yanageuka sasa, yanakwenda kwenye khitabu, alla tattakhidhu, ya kwamba nyinyi sasa msije mkajifanyia min duni wakila, msijifanyie Mungu badala yangu mimi. Sasa hapa wanahutubiwa watu moja kwa moja, sio? Iltafata alkalamu min atakallumi ila alkhitab. Tunaenda pamoja hivyo. Alla tattakhidhu min duni wakila. Hawa Bani Israila ni nani? Aslan au asalatan, ni kizazi cha mtume anaitwa Yaqub. Miongoni mwa mitume wa Mungu walioletwa hapa duniani, mmoja anaitwa Yaqub. Yakubu alizaa watoto 12, watoto wake ni 12, na mmoja wao ni Yusuf, mmoja wao ni Nabiyullahi Yusuf, anaitwa Yusuf bin Yaqub bin Ishaq ibn Ibrahim. Ndo wale wakamwita wengine Alkarimu ibn Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim, Yusuf humul kurama. Yusuf Karimu bin Yaqub Karimu bin Ishaq Karimu ibn Ibrahim al-Khalil Karimu, humul kuramau. Hawa watoto 12 wa Yaqub ndo wanaitwa Bani Israila, kwa sababu aliitwa na Mwenyezi Mungu Isra, aliitwa nani? Israilu. Anasema Mola katika suratu Ali Imran, kullu taami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa Bani Israili. Mungu anasema hivyo kwa Bani, isipokuwa alivyoharamisha Israili mwenyewe, hivyo vikawa haramu, lakini kabla ya hapo vyote vilikuwa halali. Kwa hiyo Mola amemwita Yakubu kuwa ni nani? Ni Israili. Na kwa lugha ya Kiebrania, bilughati alibrania, neno Isra maana yake ni mja, ay abdu. Ilu ni Mola, ni Allah. Ukisema Israilu kwa Kiebrania ni kama umesema Abdullah. Isra ni abdu na ilu ni Allah. Nanielewa hivyo? Mola akamwita yule Israil. Sasa watoto wake 12 ndo waloitwa Bani Israil. Waja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura, enyi kizazi cha wale tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye jahazi. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin, enyi kizazi cha watu tuliowabeba na Nuhu jahazini, sio? Aha. Innahu kana, hakika ya Nuh, innahu ay Nuh, hakika yake Nuh, kana abdan shakura, alikuwa ni mja mwenye shukurani sana, alikuwa ni mja mwenye kushukuru sana.
Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Maneno kwenye dhurriyata, njia ziko chungu mzima, mimi nakutajia mbili, uchague utakayo. Dhurriyata imenasibishwa na nini? Ni mansubu hapa. Nani katia fatha kwenye neno dhurriyata? Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin.
Hudhifa ya nida.
Ya nidai mahdhuf. Ya dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin, enyi kizazi cha watu tulowachukua pamoja na Nuh. Sio wanaitwa enyi kizazi cha watu tuliowachukua pamoja na Nuhu jahazini. Ehe, wameitwa alafu ndo wanaambiwaje hapa? Laqad ukhira ma haqquhu taqdim, kimecheleweshwa kitu ambacho haki yake ni kutangulia. Limecheleweshwa jambo na haki ya hilo jambo sio kucheleweshwa, ni kutangulizwa. Kwa wajihi huu, ndugu Muislamu, msomaji mwenzangu, huanzi kumwambia mtu kitu alafu ndio ukamwita. Unaanza kumwita kwanza ndio ukamwambia. Mnanifahamu? Huanzi hivi bwana, huanzi hivi, nenda ukaninunulie futari, halafu ununue na daku na urejee nyumbani mara moja, ewe Ali. Sio, mnanielewa? Hayawi hayo. Yani ingia chumbani kwangu kanichukulie kitabu na kalamu, unichukulie na mfuko wa kubeba kitabu, ewe Rashidi. Husemi hivyo, hutangulizi maneno kabla ya kumwita huyo unataka kumtuma. Unaanza kwanza Rashid, au sio? Rashidi anakuja. Lianna nida huwa talabul ikbali. Nida maana yake ni kutaka mtu akuelekee aje alipo. An-nida huwa talabu al-iqbal, yani nida ni kutaka mtu akuelekee aje uliko. Akiwa nje huko mtu, ya Suleiman, si umemwita hapa? Umejua maana yake? Unataka uko aliko aache, sasa aelekee kwako huku uliko, sio? Talabul ikbali. Sasa akishakuja umemwita, si ndio unamwambia ulichomwitia? Au unaanza kumwambia unachotaka umwitia kwanza, alafu ndipo sasa umwite? La, unaanza kwanza kumwita, akija halafu ndo unamwambia ulichomwitia. Ni wasomaji mnanielewa? Ukisema hii dhurriyata man, na kwamba dhurriyata imenasibishwa kwa sababu ya nidaa, munada mudhaf, hadha almunada almudhaf. Sasa ndio dhurriyata munada mudhaf, halafu anachoitiwa kiko nyuma, alla tattakhidhu min duni wakila, na imeshapita, ilitakiwa itangulie hivi, ya dhurriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan shakura la tattakhidhu min duni wakila, enyi mlobebwa wa kizazi cha tulowabeba jahazini pamoja na Nuhu, na Nuhu alikuwa ni mja anashukuru sana. Nyinyi msitengeneze, msijifanyie badala ya Mungu Mungu mwingine. Maneno yawe hivyo. Hapa kuna kinyume kimewekwa, ikiwa hii dhurriyata man ni mansubu ala almunada ala nida, kudima au ukhira ma haquhu taqdimu, kimecheleweshwa kile ambacho haki yake ni kuwahishwa. Kimecheleweshwa nini? Umecheleweshwa wito, pakatangulizwa ambacho ataambiwa anayeitwa, na kinachotakiwa kutangulia ni wito, kisha ndo hayo anayoitiwa. Sio, mnanielewa hivyo? Hadha huwa alwajhu alawwal, ndo njia ya kwanza hapo. Njia ya pili ni kuijua fiili ittakhadha, an la tattakhidhu. Ittakhadha inataadia mafuuli wawili, yataaddi ila mafuulaini, sio? Ukisema ittakhadhtu panahitajika mafuuli wawili, bidalili kaulihi taala Ittakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahim maf'ulu al-awwal wa khalila maf'ulu thani, ndio ittakhadha. Alla tattakhidhu min duni wakila. Tamam. Sasa utajalia dhurriyata ni mafuuli, sio? Watattakhidhu na wakila ni mafuulu thani, si mnafahamu hivyo?
نعم شيخ، إذا كنت مفعولا لماذا تترك تنوين؟
Liajli al-idafa. Wanawin al-ism al-farid al-munsarif idha darajta qailan wa lam takif wa kif ala al-mansub minhu bil alif kamithli ma taktubuhu la yakhtalif. والتنوين إنما يسقط عند الإضافة كقولهم لقيت ساكني رصافة. Kwenye idafa tanwini haiwezi kwenda. Watuskitu tanwinu, tuskitu tanwin in taskutu tanwin in adaftahu, ha? Wataskutu tanwinu in adaftahu au in takun billami kad arraftahu. Mithaluhu jaa ghulamu lwali wa aqbala alghulamu kalghazali, sio? Huyu ananiuliza, huyu mtu ameniuliza, ikiwa dhurriyata naye ni mafuuli watattakhidhu, mbona hana tanwini? Sio tanwini hamna. Na ikiwa jina limenasibishwa na ni ismu mufrad munsarif, lazima lende na tanwini. Ndio tulifundishwa hapa, wanawini lisma alfarid almunsarif idha darajta qailan wa lam takif. Anzia hapa baba, wakif ala almansubi minhu bil alif kamithli ma taktubuhu la yakhtalif. Simama kwenye jina lililonasibishwa ambalo ni mufradi munsarif, simamia alifu, simama kwa alifu. Kamithli ma taktubuhu, kama unapoliandika, la yakhtalif. Takulu amrun kad adhafa zaida, unasikia amrun kad adhafa zaida wa Khalidun swada alghadata swaida. Unaona kazi? Toka huko njoo kwenye Qur'ani. Wa kana Allahu ghafuran rahima, au sio? Wa kana Allahu ghafuran rahima, nasimama kwa alifu. Sasa tanwini zinaangushwa na idhafa na tanwini zinaangushwa kwa alifu na lamu. Jina likishawekwa alifu na lamu au jina likiwa na tanwini, likiwa na idhafa, halitiwi tanwini tena. Sio kama mnifahamu. Innahu kana abdan shakura, Nuhu alikuwa ni mja mwenye kushukuru sana, alayhi salatu wassalam. Aya inayofuata, waqadaina ila bani israila fil kitab latufsidunna fil ardi marrataini walata'alunna uluwan kabira. Waqadaina ay hakamna au auhaina, tulihukumu, tulipeleka wahai, akhbarnahum, tuliwajulisha Bani Israil. Qadaina, tulihukumu sisi, ila Bani Israila, kuwahukumu Bani Israil, kuwahukumia, kuwapangia. Sawa, tulihukumu au tulipanga, ila Bani Israila, kuwapangia Bani Israil kitu gani? Latufsidunna fil ardi marrataini, mtafanya uharibifu kwenye nchi mara mbili. Ulitokea uharibifu kwa Bani Israil kuharibu nchi mara mbili. Ndo mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa huo Subhanahu wa Ta'ala. Mnanielewa hivyo? Tunafahamu la yahduthu hadithun, la yahduthu hadithun wala yaka'u waqi'un Illa biqadai llahi ta'ala wa qadari, hakitokei chochote chenye kutokea, hakiwi chenye kuwa isipokuwa kwa hukumu ya Mungu na kadari yake. Sisi hatuitangulii kadari, sio la, alivyopanga Mungu ndio itakavyokuwa. Hata ukiona ni mpango wako wewe, umepanga jambo na alhamdulillah limetokea, ujue alishalipanga hilo Mungu kabla wewe hujazaliwa. Alilipanga Mungu mwanzo kabisa, si mpango wako. Unanielewa? Haya, tunakaa wakati mwingine tukaomba dua sisi, Mwenyezi Mungu nipe hiki, Allah, unaomba dua, sio? Aha. Hata hicho kikao cha dua ulichokaa kilichopangwa na Mungu mundu azali. Usifikiri Mwenyezi Mungu alikuwa hajui kama wewe utaomba dua mpaka hapo ulipoomba ndo kajua. Yaani hapo unapoomba dua ndo umemfahamisha, ndo nakuomba muda huu, lakini kabla ya sasa alikuwa hajui. Kalla, Mungu anayajua mambo yako yote toka unazaliwa mpaka unakufa, yote anayajua, sababu yeye ndo mpangaji. Na nifahamu hivyo? Aha, yeye ndo anopanga. Na yale unayoyaomba, yale unayoyaomba kumuomba anayajua. Alijua hasa huyu kwenye maisha yake yote anataka hiki, anataka hiki na hiki na kile. Yeye Mola alijua. Shida zako anazijua kabla hujamwambia. Kwa nini? Ndo mpangaji. Nanielewa? Hunaka hadithun qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yaruddu alqadara illa duau, kadari ya Mwenyezi Mungu hairejeshwi isipokuwa na dua. Alichopanga Mungu kikukute hakirudishwi ila ni kumuomba mwenyewe dua. Yani ikiwa Mola alikupangia duniani utakaa miaka 40 ufe, umri wako sikaupanga yeye, alipanga utakufa miaka 40. Hii miaka 40 hii haitofutwa ila na dua. Ukikaa ukamwambia ya Rab tawil umri, Allahumma tawil umri ala khairin wa salama wa baraka wa ni'ma wa sihatin kamila, Mungu nirefushie umri wangu, ule umri wangu uwe na kheri, uwe na baraka na afya njema. Unaomba hivyo, sio? Anafuta Mungu ile 40, ile sifuri anaifuta pale, au ile 4 anaifuta, sasa anaweka 7. Kutoka kuishi miaka 40 sasa unakaa miaka 70, umefuta ile 40 kwa dua. Unanielewa? Hutakiwi kuishia hapo, unatakiwa uishie hapa kwamba la yaruddu alqadara illa alqadaru, hairejeshi kadari ya Mungu isipokuwa kadari ya Mungu. Usidhani umri umeongezwa na hii dua yako, kwa sababu hata hiyo dua yako ni mpango wake. Ule mpango wa miaka 40 ulikuwa mpango wake, na hii habari wewe ukakaa hapa unaomba dua, nao pia mpango wake. Alipanga siku moja uombe dua hapa na uombe umri mrefu. Sasa kama na dua yako ni mpango wake, ina maana dua hii sio kama ndio imevuruga miaka 40. Uliovuruga miaka 40 ni ule mpango wake mwenyewe, ni kusema la yaruddu alqadara illa alqadaru, hairejeshi kadari ya Mungu isipokuwa kadari yake, kadari yake tu, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Wa qadaina ila bani Israil, tuliwajulisha Bani Israil, a'lamnahum wa akhbarnahum au auhaina ilaihim, tulihukumia kwa Bani Israil hukumu gani? Mpango gani? Latufsidunna fil ardi marrataini, mtafanya uharibifu kwenye ardhi mara mbili. Mnafahamu alfasadu huna almaasi, mtafanya maasi ardhini mara mbili. Wa irtikabu khilafa ma jaa fi Taurat, na kufanya mambo tofauti na yalokuja kwenye Taurati ya Mwenyezi Mungu. Vile alivyoandika Mola kwenye Taurati, mtakwenda kinyume chake. Irtikabu almaasiya marrataini, mara mbili. Wala ta'alunna uluwan kabira, na mtafanya kibri, kibri kikubwa sana. La ta'alunna al-isti'la'u, mtachukua mamlaka, mtakaa juu ya watu kuwatawala, sio? Lakini uluwan kabira, ule ukaaji wa juu kabisa.
Mtang'ang'ania nchi iwe yenu, mamlaka ya wenu, ili muwe juu ya wengine. Na nifahamu alistilau. Au lata'alunna uluwan kabira satatakabbaruna fiha takabburan kabira, mtaleta kiburi kikubwa, mtaruka mipaka, kuruka mipaka kuliko kukubwa. Mnanifahamu? Wala ta'alunna uluwan kabira. Fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuja ahadi ya mojawapo kati ya zile mara mbili. Tumeambiwa la tufsidunna fil ardi marrataini. Idha jaa wa'du ulahuma ay ula almarrataini, itakapokuja ahadi ya mojawapo kati ya zile mara mbili za kufanya uharibifu, sio? Ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin, tutawapeleka ba'athna, tutawapeleka kwenu ibadan lana, waja wetu, viumbe wetu, uli ba'sin shadid, wenye nguvu kubwa ya kivita. Tutawapelekeeni viumbe wetu uli ba'sin shadidin, wenye nguvu ya vita. Mkifanya uharibifu mara ya kwanza, tutawapeleka waja wetu wenye uwezo mkubwa wa vita, uli ba'sin shadidin. Wakishakuja hao watu, fajasu khilala diyar, watapita katikati ya majumba, watazunguka. Fajasu ay fadaru, watazunguka khilala diyar, katikati ya majumba, wanafanya vita na nyie. Wakana wa'dan mafuula, na haikuacha kuwa ahadi hiyo ni yenye kutimizwa. Waliporuka mipaka Bani Israeli mara ya kwanza, walimuua Nabiullahi Yahya. Aliuliwa Nabii Yahya na baba yake Zakaria, wote mitume hawa waliuliwa na Bani Israel, mitume wawili, Yahya wa abuhu, Yahya na baba yake Zakaria, hawa waliwaua kwa inadi na takaburi kubwa, nanielewa? Aha. Na waliletwa watu wa kuwashughulikia. Uharibifu wa mara ya pili mtauona, walikusudia kumuua Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, taka kumuua, na huko pia tutaeleza. Mola anasema fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuja ahadi ya mojawapo kati ya zile mara mbili, wa'du almarrataini, ikaja mojawapo ya zile mara mbili za uharibifu, ba'athna alaikum, tutawapelekea ibadan lana, viumbe wetu, uli basin shadid, ambao kwamba wana nguvu kubwa ya kivita. Fajasu khilala diyar, watazunguka katikati ya majumba kwenye mji. Wakana wa'du wa'dan mafuula, na haiachikuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kutekelezwa, ni yenye kutekelezeka. Naambiwa mara hii alikuja kukaa juu yao mtu mmoja anaitwa Mukhtansar au Bakhtansur, wengine humuta Banakhtasar. Huyu ni mtu alitawala eneo la dunia lote, na aliingia kwenye miji yao akawakalia juu, na sio hivyo tu, wakatekwa. Katalahum kathira minhum, aliwaua wengi wao, wasabahum, na wengi akawateka kuwa mateka wake Banakhtasar. Na miji ya Sham, Masri na Falastine ikaharibiwa vibaya wakati wa Banakhtasar. Wakana wa'dan mafula, ikawa wadi wa Mungu ni tayari umetimizwa. Thumma radadna lakumul karra, kisha tukakurejesheni uwezo, nguvu.
Baada ya ahadi ya mara ya kwanza kutekelezwa, radadna lakumul karrata, alkarrata alquwa, asaitara, ashauka. Karra ni uwezo, uwezo wa kuamua maamuzi na yakatekelezwa, inaitwa karratu. Watu wa motoni, waliyadhu billah, wakishatiwa motoni, ambao waliwasikiliza na kuwatii wakubwa zao. Makafiri hapa duniani wana wakubwa zao, ni kama sisi Waislamu pia tuna wakubwa wetu, tuna wakubwa wetu sisi ambao tunafuata kauli zao, tunafuata miongozo yao, au sio? Na makafiri ni hivyo, watakapotiwa motoni watamwambia Mungu, lau anna lana karratan fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim. Lau na sisi tungekuwa na uwezo na nguvu tukarudi tena duniani, tutakwenda kuwakataa hawa wakubwa zetu kama vile wao wanavyotukataa sisi leo. Maana wale wakubwa wa makafiri kule motoni watakataa, hawa walikuwa watufuate sisi, wote tulipotea tu sisi na hawa. Hapa hakuna mtu wa kulaumu, sote tulikuwa wapotevu tu, sio kama sisi ndo tuliwapoteza hawa, hamna, ni wao. Maana sisi tungekuwa tumeongoka, tungewaongoza na hawa. Sisi tulipotea na wao wakapotea. Sasa hawa wanaokataliwa kwamba hawakupotea kwa ajili yao, wanasema lau anna lana karratan, na sisi tungekuwa tuna uwezo wa kurudi duniani, fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, na sisi tukawakataa wao kama walivyotukataa sisi. Usifuatefuate watu kwenye hii dunia, ufuate watu watakaokusaidia kuingia peponi. Usimfuate yoyote, kwa sababu shetani kazi yake ni kutupeleka motoni sisi. Mwenyezi Mungu atukinge na shetani. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anawaita watu wakae watu wa motoni, au sio? Anawaita watu wanakwenda. Lakini kwenye kazi ya Ibilisi kuita watu, Mwenyezi Mungu katukataza kumfuata. Anasema la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitan. Lakini anafuatwa, sio? Siku ya Kiyama baada ya kuingia motoni, watakaoingia motoni Mwenyezi Mungu asituingize sisi inshallah, atukinge. Mule motoni watakutana na shetani aliowaita kuingia motoni. Shetani atapanda kwenye mimbari ya moto, anatoa khutba, atatoa khutba motoni, atawaambia ayuha nnasu, nyinyi watu, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuahidini lakini nimekudanganyeni. Mimi niliwaahidi lakini mimi sikuwa mkweli. Mola alikuahidini wazi, mkimuasi anakutieni motoni. Unaona sasa katimiza, kakuingizeni humu, sababu alikuahidini ahadi ya kweli na ametekeleza. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini, fa akhlaftukum, lakini nikakudanganyeni, mimi sikuwa mkweli. Sasa imekuwaje bwana? Ma kana li alaikum min sultani, mimi sikuwa nazo nguvu za kuwaiteni kwa lazima nikawavuta, sikuwa na nguvu hiyo. Illa an da'autukum fastajabtum li, kilichofanyika mimi nilikuwa nakuiteni nyinyi mnaniitika. Mimi sikumvuta mtu shati, nilikuiteni njoni mkaniitikia, mmeniitikia wenyewe. Fala talumuni, amna kulaumia, msinilaumu. Hata kilawama shetani. La talumuni, msinilaumu. Naam, mimi sikuwavuta, niliwaambia ni tunjoni huku, mmekuja wenyewe. Sasa kulaumiana hapa hamna, msinilaumu. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Kama kuna haja ya lawama hapa kupatikana, jilaumuni wenyewe, mimi msinilaumu. Ma ana bimusrikum, mimi sitokusaidieni. Ai ma ana bimuinikum, mimi sikusaidieni kitu. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamtonisaidia chochote. Hapa hatutosaidiana.
Fadhuku ladhaba bima kuntum taksibuna, onjeni adhabu kwa makosa mlokuwa mnayafanya. Alkarra, karra ni uwezo. Baada ya kupita waadi wa kwanza wa Mwenyezi Mungu na pakafanywa fasadi, anasema thumma radadna lakumul karrata, kisha tukakurejesheni uwezo, tukakupeni saitara, tukakupeni uwezo mara ya pili. Radadna lakumul karrata, tukakurejesheni uwezo. Alquwa, alkarrata alaihim, tukakurejesheni uwezo juu yao. Wa amdadnakum bi amwalin, na tukakutieni nguvu kwa mali, wa banina, na watoto, wajaalnakum akthara nafira, na tukakufanyeni kuwa kundi kubwa. Akthara nafira ay adadun kabir, fanyeni kuwa ni kundi kubwa sana. Hii mara ya pili walipewa nguvu, wakapewa mfalme anaitwa Talut. Kipindi cha pili aliyevamia na kufanya fasadi anaitwa Jaluti, anaitwa Jaluti, na kukawa na vita kati ya Jaluti na Taluti kipindi kile, na waliomba wenyewe, ibath lana malikan, ibath lana malikan nukatil fi sabilillah, tunazidi kuonewa na kina Jaluti hawa, tuchagulie Mungu, tuletee mfalme mwenye nguvu ili tupigane kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia, inna Allah kad ba'atha lakum Taluta malika, Mungu kashakuchagulieni mfalme anaitwa Taluti. Wakapinga, wakakataa uchaguzi wa Mungu, wakasema anna yakunu lahu lmulku alaina, kwa nini apewe ufalme mbele yetu sisi? Leo sasa Taluti ndo anakuwa mfalme kwetu sisi? Huyu ni kijana mdogo, si watu wazima sasa. Alafu hana lam yuta sa'atan min almal, hana uwezo, hana nguvu, hana mali, anakuwaje awe mtume?
ونحن أحق منه.
Nahnu ahaqu minhu bilmulki, sisi tuna haki zaidi kuwa wafalme kuliko ye. Yani wanapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola akamwambia inna Allah astafahu lakum wazadahu albasta fil jismi wal ilmi, Mungu kashamchagua Taluti kwenu na amemuongeza nguvu na afya mwilini, ndo kamchagua. Wakasema tupe dalili Mwenyezi Mungu ya ufalme, hata ufalme wake utakuwaje? Kawaambia Mola, inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu almalaika. Ushahidi wa ufalme huyu, litakujieni sanduku, litakuja kwenu sanduku, ndani ya sanduku lile kuna utulivu wa nyoyo zenu, kuna mambo mkiyaona mule ndiyo nyoyo zenu zitatulia, na kutakuja mabaki yaliyoachwa na watu wa Musa na watu wa Harun. Tahmiluhu almalaika, sanduku litabebwa na malaika, sanduku litakuja limebebwa na malaika. Naam, na haya wakayaona. Nazala tabutu minas samaa amama ayunihim, limeshuka sanduku toka mbinguni, wanaliona hivi linashuka sanduku na macho yao. Vikafanywa vita baina ya Taluti na Jaluti. Vita vile, Jaluti ni mtu mkubwa, kana kawiyan, ni jitu kubwa refu linatisha kabisa. Taluti akawaambia wanajeshi wake, nani kati yenu atapambana na Jaluti? Man minkum yubarizu Jaluta, anaweza nani kutoka apambane na jabari kama huyu? Alikuweko askari mmoja mdogo dogo, mdogo kuliko wote kabisa, anaitwa Daudi. Akasema ana huwa, mimi ndo mwenye jukumu hilo. Kipande cha mwanadamu kinafika huko juu, lakini anaotoka apambane naye ni mtu tu dhiraa chache hivi. Anasema mimi nitafanya hiyo kazi. Jaluti alipoona Daudi na ule udogo wake, utoto, akamwambia we mtoto, ana astahi an astamila saifi Ala katli sabiyi mithlika. Sikiliza wewe mtoto, mimi naona haya kuutumia upanga wangu kwa kitoto kama we, yaani upanga wangu utumike kwa kitoto kama we hapo, naona aibu. Qala Daudu alayhi salatu wasalam, Daudi akamwambia, wa ana aftakhiru an uskita jabbaran mithlaka, na mimi naona fahari kuliangusha jibaba kama wewe. Nikiliangusha jitu kama wewe ndo fahari yangu mimi. Yule kafiri kasema naona haya upanga wangu kutumika kwa kitoto cha mfano wako. Yule kijana kasema mimi naona fahari nikiliangusha jidude kama wewe hapa, ni fahari yangu. Jaluti kakasirika, ghadhiba ghadaban shadidan. Riwaya ziko nyingi. Riwaya yenye nguvu inasema Daud alayhi salatu wassalam alitengekuwa na kitu Kiswahili mnaita panda, manati. Huyu mzee ajua manati. Mnaijua manati? Mambo yenu ya zamani mlikuwa wadogo. Mara nyingi umuoni mtu mzima, ila zamani achezea manati, kupiga vijindege, kupiga wenzake na manati. Na mie niko humo humo kwenye hayo manati tumepita pita wote sisi humo, au sio babu?
Na mimi mpaka leo.
Huyu babu mpaka leo anapiga watu manati. Rafiki yangu maskini. Akatia kijiwe Daudi, alafu akakirusha akasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Akakiondoa kile kijiwe kikaingia kwenye jicho la Jaluti, kikatokea upande wa pili wa kichwa chake. Fakharra maghshiyan alayhi, akaporomoka hapo hapo na ndiyo anakufa. Jabari kauliwa na mtoto mdogo.